Hapa ni Namtumbo, eneo ambalo lina historia kubwa ya kazi ya Injili baada ya ndege ya kwanza mishonari kutua mnamo mwaka 2006. Tukio hili lilikusanya maelfu ya wakazi wa maeneo haya na kuachia maswali mengi juu ya Injili ya Yesu Kristo.
Siku ile ndege inatua mpaka mwingine hey. Yaani hata nyumba zile zilikuwa hazipo, nyumba zilikuwa za kuhesabu hapa. Siku tuliambiwa sema kuna ndege ya Sabato inatua, kijiji kizima hiki kilijaa hapa, nyasi zote zililala chini. Yaani kijiji kizima, sio tawi la Rwinga, Minazini Namtumbo wenyewe, Suluti, Libango, Mtonya, ilijaa hapa kuangalia ndege ilivyotua mara ya kwanza. Sana vijana, wazee, watu wake kwa waume walijaa hapa sana sana.
Ndege ilipotua hapa kwa mara ya kwanza, ni kanisa hili pekee ambalo lilisababisha watu wa Namtumbo wakaiona ndege kwa mara ya kwanza ikitua Namtumbo, wakiwa wanaipapasa. Na waliohudhuria tukio la kutua ndege katika maeneo hayo walikuwa watu zaidi ya 4,000 ambao walikuwa wanashuhudia, wanaiona ndege kwa mara ya kwanza, kwamba ni kanisa pekee la Wasabato ambao wameruhusu ndege ikatua maeneo haya. Ileta maajabu makubwa sana, na watu walizungumza, ikawa ni changamoto kubwa ya Injili kuendelea kupanuka, kwamba tulifikiri ni kanisa hili ni kanisa la masikini la ovyo, lakini lina uwezo mkubwa namna hii. Ikaendelea kuleta changamoto, na kweli ilikuwa ni jambo ambalo lilisimua Namtumbo hii kanisa hili kuruhusu ndege kutua maeneo haya.
Namtumbo ni miongoni mwa wilaya zinazounda mkoa wa Ruvuma, ikiwa imepakana na wilaya ya Tunduru na wilaya ya Songea mjini. Wakazi wa Namtumbo kwa asili ni wakulima wa mazao ya biashara kama vile ufuta, mahindi na soya, huku wengi wakiwa ni waamini wa dini ya Kiislamu.
Namtumbo ni wilaya ambayo inaongoza kwa uzalishaji wa ufuta Tanzania, lakini Namtumbo pia ni kama ya ngapi, ya tatu ya nne hivi katika uzalishaji wa soya, na kuna wawekezaji wanaokuja kutoka nchi za nje.
Hatimaye mizizi ya kazi ya Injili inapoanza kuota mahali hapa, wamishonari wanaanza kufika na kuihubiri Injili. Haikuwa jambo rahisi hata kidogo, japo kwa mazingira hayo kazi iliendelea mbele.
Nimefika hapa kwa kweli kulikuwa na wakati mgumu. Wakati nimeingia hapa nilianza kusoma mazingira, nikaanza kupitia jiografia kusoma nifanyeje kulingana na hali ilivyo, na hasa hapa wakiwa wanatawala Waislamu. Kwa hiyo nilichokifanya mimi ni kuanza kuzunguka na kuanza kuwatembelea mashambani na kuanza kuongea nao. Waliokuwa wanalima nilikuwa nawasaidia kulima, alafu baadaye kwa kuwa nilikuwa nimeshapata na basikeli kutoka chini ya Kibidula, kiongozi akiwa Beli moja chini ya mchungaji Rubeni Kingamkono, natoka nimefunga kuni, alafu nawaletea wale wazee wasiojiweza. Kwa hiyo ilinisaidia sana kuanza kupata marafiki, japo walielewa vingine. Hayo ndio mazingira magumu ambayo nilikutana nayo, kwamba napokuwa nawapelekea wazee kuni, nawasaidia, naenda kuwasaidia kulima, wao wanafikiri labda natafuta dawa ili wanipe dawa ya kinga, nikakuta hawajaelewa. Kwa hiyo nikatafuta tena mbinu nyingine, ikiwa inanisumbua namna ya kupata marafiki. Kwa hiyo nikanunua kanzu, nikanunua baragashea, afu nikanunua na sando. Kwa kila msiba unapotokea na mimi naenda pale, kwa wananikaribisha kama mwenzao, na hapo ndipo njia ilipoanza kufunguka, wakaanza kunizoea na madarasa yakaanza kupatikana. Upinzani ulikuwa ni mkubwa kwa sababu kipindi ambacho wa Roman Catholic wanaingia hapa hawakuruhusiwa na Waislamu waweze kujenga kanisa hapa. Waliambiwa hatutaki wala nguruwe, nyinyi mjenge kanisa lenu hapa. Kwa kilichofanyika baada ya kuona upinzani mkali, wenzetu waliamua kuwajengea Waislamu msikiti na ndipo wakakubali. Kwa hiyo kila anayeingia kuja kueneza dini walijua amekuja kibiashara. Huo ndio ulikuwa upinzani mkubwa. Kila wanapofika wanajua huyu ana hela, atatoa pesa ili tuweze kuingia kwenye dhehebu. Kwa hiyo ilikuwa ni upinzani mkubwa sana, ilikuwa ni mazingira magumu.
Mpaka watu kuja kukuelewa inachukua muda, lakini kwa sababu kazi ni ya Mungu mwenyewe, mwenye mamlaka, anayejua namna ya kuwageuza watu mioyo yao, kwa kweli ilikuwa ni vizuri tu kwamba alifungua njia, njia ikafunguka mpaka mafanikio yakapatikana chini ya upendo.
Mungu hufungua njia pasipokuwa na njia, kwani wamishonari walifika na wakapokelewa vema na wenyeji wa Namtumbo, waliwahifadhi na kuwapatia makazi ya kuishi.
Mara ya kwanza tu mimi nikiwa ni mjumbe, nilikuwa mjumbe wa serikali ya kijiji cha Namtumbo, tawi la Namtumbo. Kwa hiyo siku moja tumekaa pale ofisini tukapata taarifa kuwa kuna ugeni unakuja wa Sabato, wanataka maeneo ya kujenga kanisa na taasisi zingine. Kwa kweli tulifurahi na tulimshukuru Mungu, tukasema asante. Lakini maeneo hayo wao ndo watapendekeza kama maeneo gani. Kumbe wakati huo walikuwa na mwenyekiti, walishatembea kuangalia maeneo waliokuwa wanahitaji, wakagundua ni maeneo haya hapa. Aliporidhika napo, ikabidi tuwachukue wenye maeneo waliojenga, tukawaita pale ofisini, tukakaa nao, tukawapa maelezo, wakaridhia. Kwa hiyo na mlengwa alipofika kumwelezea akasema sawa. Siku anafika tukawaita wenyewe waliojenga jenga maeneo yao na nini na kuwaelezea, kweli waliridhika, na yule mgeni aliridhika, akasema wakakubaliana malipo safi, kuandikishana na nini. Aliporudi kajipanga, akaja kuleta malipo rasmi kwa kila mlengwa, alilipwa hela yake halali kabisa bila ubadilifu, mpaka kusimamisha hili jengo walipoanza kutumika, tuko pamoja. Ijapokuwa mimi ni Mroma ni Katoliki, lakini nikajua Mungu ni huyu. Wote tunamtafuta Mwenyezi Mungu kwa njia mbalimbali njema.
Miongoni mwa matukio yaliyoacha alama kubwa na kuwastaajabisha wana Namtumbo ni pamoja na tukio kubwa la kutua kwa ndege ya kwanza ya wamishonari mnamo mwaka 2006 iliyoacha mizizi ya kazi ya Injili na kumea hadi sasa.
Kwa kweli mwaka 2006 niliona kwamba ni vyema, kwa kuwa Kibidula wana ndege, wao wanatutembelea kwa njia ya ndege. Alikuja Beni kuja kufanya survey, akaona kwamba eneo hili tunaweza tukatengeneza uwanja wa ndege na ndege ikatua. Kwa akafanya survey, tukatengeneza uwanja wa ndege. Kwa hiyo ndege ilipotua hapa kwa mara ya kwanza, ni kanisa hili pekee ambalo lilisababisha watu wa Namtumbo wakaiona ndege kwa mara ya kwanza ikitua Namtumbo, wakiwa wanaipapasa. Na waliohudhuria tukio la kutua ndege katika maeneo hayo walikuwa watu zaidi ya 4,000 ambao walikuwa wanashuhudia, wanaiona ndege kwa mara ya kwanza, kwamba ni kanisa pekee la Wasabato ambao wameruhusu ndege ikatua maeneo haya. Ileta maajabu makubwa sana, na watu walizungumza, ikawa ni changamoto kubwa ya Injili kuendelea kupanuka, kwamba tufikiri kanisa hili ni kanisa la masikini la ovyo, lakini lina uwezo mkubwa namna hii. Ikaendelea kuleta changamoto, na kweli ilikuwa ni jambo ambalo lilisimua Namtumbo hii kanisa hili kuruhusu ndege kutua maeneo haya.
Siku ile ndege inatua mpaka mwingine yani hata nyumba zile zilikuwa hazipo, nyumba zilikuwa za kuhesabu hapa. Siku tuliambiwa sema kuna ndege ya Sabato inatua, kijiji kizima hiki kilijaa hapa, nyasi zote zililala chini. Yaani kijiji kizima, sio tawi la Rwinga, Minazini Namtumbo wenyewe, Suluti, Libango, Mtonya, ilijaa hapa kuangalia ndege ilivyotua mara ya kwanza. Sana vijana, wazee, watu wake kwa waume walijaa hapa sana sana.
Mwendelezo wa uwanja wa ndege, baada ya ndege kuja kutua, serikali ilitoa masharti magumu kwamba wakati ndege inakuja kutua, lengo na madhumuni ilikuwa ni kutoa huduma kwa jamii, kwamba inapokuja ndege ije na madaktari. Alikuwa Daktari Thomas, alikuwa ni mzungu, alikuwa Mariette Moja, alikuwa ni mzungu, alikuwa ni nesi, kwamba wanapokuja kutua na ndege, basi Dr. Thomas hawa anang'oa meno bure na yule nesi hawa anawatibu watu bure. Ilikuwa ni huduma hiyo inafanyika hiyo, lakini tukapata shinikizo kutoka serikalini kwamba kabla ndege hijatua Namtumbo, vyombo vya anga na vya usalama vijulishe siku 7 kabla ndege ijatua. Kwa hiyo ilionekana hayo ni masharti magumu ambayo, je, kama mtu anaumwa anatakiwa asaidiwe mpaka msubiri siku 7? Basi wale wazungu waliona kwamba hii haiwezi katusaidia. Kwa huduma ile ya ndege ilisitishwa kwa namna hiyo kupitia sheria ambazo serikali ilitoa.
Najisikia fahari kwa sababu injili haikuanza kwa hafifu, ilianza kwa nguvu. Sasa na mimi nanipa nguvu ya mimi na mimi nikija sasa na mimi niendelee kwa nguvu zaidi. Umejua jambo likianza kiwafifu watu watakuona wa ajabu pia na wewe ukiwa waafifu. Kwa hiyo inanipa shime na watu hapa wanaheshima sana. Mtaa huu unaitwa mtaa wa Sabato. Wamejaribu kubadilisha jina, imeshindikana. Nilitamani ya kwamba wilaya hii ni pana. Kutoka hapa nilipo makao makuu ya wilaya kwenda hadi kanisa moja ni kilomita zaidi ya 230. Sio karibu. Kwenda na kurudi kilomita 400 kama na 50. Inachukua gharama kubwa sana. Natamani ya kwamba makanisa yatengwe kwa kasi, lakini mitaa iwepo, wachungaji waje. Na wachungaji watakapokuja watarahisisha kazi. Hiyo ndio lengo langu, na hapo ndipo tutakuwa tumefanya mambo yakaenda vizuri na waumini wakamwona mchungaji kwa ukaribu kuliko kwenda mbali sana.
Mbinu nyingi za utume zimetumika ili kuendeleza kazi ya Injili mahali hapa, kama inavyoelezwa na walei wanaofanya kazi ya Mungu mahali hapa.
Naitwa Lucas Henrik Rukinga, ni mshiriki wa kanisa jipya ambalo limetengwa hivi miezi iliyopita hivi karibuni, kanisa la Likuyu Sekamaganga. Kwa kazi yangu maalum kabisa iliyonileta mazingira haya ni kazi ya utume, kazi ya Injili. Ni mwinjilisti mlei katika kijiji cha Mchomoro. Kazi ya Injili Namtumbo kwa kweli nimekuta watu wameianzisha, lakini wakati nimekuta nilikuta kuna mafanikio yalikuwepo, lakini wakati ambapo nimefika na mimi nimeendeleza kazi hiyo, na kwa sasa tunamshukuru Mungu kazi inaendelea. Wakati nimekuja katika mazingira haya nilikutana na mbinu ambazo walikuwa wakizitumia wenzangu hapo zamani kabla yangu kufika, na nilivyoangalia zile mbinu ambazo wenzangu walikuwa wakizitumia, nikaona jamii iliyotuzunguka imezoea sasa zile mbinu. Sasa mimi nikafika wakati nikafikiria namna ambavyo ninaweza nikafanya kitu ambacho kikawa tofauti na wenzangu ambao walinitangulia. Nilivyoangalia jamii ya eneo langu nikaona kuna upungufu wa maji. Nikaona pia nianze kutatua tatizo hili la maji kidogo kidogo kwa pale kwa jamii ile inayonizunguka. Kwa kweli nikaanza kuchimba vile visima, na kwa kisima cha kwanza nilienda kuanzia kwa mganga wa kienyeji. Hii ni mbinu ambayo mimi nimeiona kwa sababu nilivyoanzisha hii kazi, baada ya muda mfupi tu watu walianza wengine kuja kanisani, wengine wakaanza kulisema vizuri kanisa. Walikuwa hawanijui maana mimi nilikuwa ni mgeni, wakaanza kujua, wakasema tu, maana wao sasa wananiita mchungaji wa Sabato, wanasema jamani, kuna mchungaji wa Sabato anachimba visima. Basi kwa kweli hapo mimi nilipomaliza kisima kile nikaanza kisima kingine. Nimechimba visima, namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia kwa mwaka huo tu uliopita nimechimba visima kama 5 ambavyo tayari mpaka sasa hivi watu wanapata maji vizuri kabisa.
Ninaitwa Mchungaji Sabato Marcus Not, Ni mchungaji wa mtaa wa Namtumbo. Ukiwa ni mchungaji, lazima ujue watu unaowaongoza wanahitaji nini. Kwa hiyo nilipokuja hapa Namtumbo nilikuta ya kwamba ni watu waliozoea misaada. Ni watu ambao hata injili ilipoanza hapa ni kwamba waliletewa misaada mingi ili waikubali injili. Sasa nilikuta ya kwamba kazi ni ngumu, na sasa kama kazi ni ngumu, lazima nije na mbinu ambayo itawasaidia wao wajitegemee, lakini sivyo tu, ili wapate kujitegemea na kazi ya injili iende mbele, kwa sababu ndio lengo kuu la kanisa, kuhubiri injili. Umejua hata hapa tulipofika ni kwa neema ya Mungu. Wako wazee akina Simzosha ambao walifyeka misitu, na hata sasa tunamshukuru Mungu ya kwamba mimi ni mchungaji wa pili katika mtaa huu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Yahule ambaye naye alikuja na ndiyo mtaa huu ulikuwa wa kwanza yeye kuishika. Lakini namshukuru Mungu ya kwamba sasa hivi na mwaka mmoja, lakini namshukuru Mungu, Mungu ameendelea kufanya mabadiliko makubwa sana katika mtaa huu. Tunamshukuru Mungu, makanisa yanaongezeka kwa kasi. Yani ndani ya mwaka mmoja tumeongeza makanisa matatu. Sio jambo dogo, hili ni eneo jipya kabisa. Asilimia 98 hivi au 99 ni Waislamu. Kwa hiyo sio jambo rahisi, lakini tunamshukuru Mungu kupitia wainjilisti ambao wako maeneo mbalimbali. Ninao wainjilisti ambao wameletwa na Kibidura, nao wainjilisti ambao wamewekwa na conference. Tunao wainjilisti ambao wamewekwa na watu binafsi, wanafanya kazi usiku na mchana, na kwa kusimamia tumepata matokeo makubwa ya kutengwa makanisa matatu kwa wakati, kwa mwaka mmoja.
Kwa jina naitwa Hilary Daniel John, ni mshiriki wa kanisa la Likuyu Sekamaganga ambayo ni kanisa jipya, kama ni mlei, mwinjilisti mlei, kundi la Mtonya. Kwa maeneo ninayofanya kazi sasa, kazi imerahisishwa sana tofauti na huko nyuma, kwa sababu sijaona changamoto yote tangu kazi nilipoingia kazini. Nimeona watu wananipokea vizuri kwa sababu waanzilishi walianza vizuri. Kwa sababu walioanzisha kazi kama walivyoanzisha kazi hapa ya Sabato, kanisa la Waadventista wa Sabato lilivyoanza wilaya ya Namtumbo, watu wengi walifika mpaka Namtumbo hapo kutoka Mtonya kuja kuangalia kanisa hili lilivyo. Kwa hiyo hawakunibeza, hawakuleta changamoto kwangu. Walinipokea vizuri na ninaishi nao vizuri na ninafanya kazi kwa uzuri. Hakuna upinzani mkali, isipokuwa nilipofika pale nikuta maeneo ni magumu kwa namna ya hawana viungo kama nyanya. Mimi nilivyoingia pale nikaanza kazi ya ulimaji wa nyanya. Nikawa naanza kuwahudumia nyanya. Nilikuta nyanya moja ilikuwa nauza nyanya moja shilingi 100. Mimi nikaanza kulima nyanya na nikawa nauzia bei nafuu. Kuanzia hapo katengeneza urafiki na hatimaye sasa kazi ya Mungu inaendelea kufanyika vizuri. Katika naweza kuwafikia watu na nikajifunza nao neno la Mungu. Yaani kwa mfano mimi nilivyoletwa mara ya kwanza nilikuwa sina mbinu yoyote. Kanisa la Mungu aliponileta mara ya kwanza, Kibidula akasema kwamba tunamhitaji mlei akae Mtonya. Lakini kabla hajapita kwetu, tunamhitaji aje kwetu tumfundishe, hatimaye aingie kazini. Wakaniambia sasa nahitaji kurudi Kibidula. Kibidula pale anafundisha somo la ujasiriamali, kujitegemea. Kwa hiyo ukishajifunza lile somo unaingia kwenye vitendo. Kwa hiyo nikalichukua lile somo nikaingia nalo kwenye vitendo. Ndio linalonisaidia na ndio linalofanya kazi iweze kuchukuliwa kwa urahisi zaidi. Kwa vijana ninaoishi nao pale tayari nimeshawafundisha kazi na wengine tayari wameshaanza kunufaika na ile kazi niliyowafundisha, wanaendelea kujikimu kwa maisha kwa kutumia kilimo. Na washiriki nilio nao mpaka sasa wana bustani nzuri, na wengine wana migomba, wengine wana nyanya, zinaendelea kuwasaidia. Mpaka sasa mtaa nilio nao kuna kanisa limejengwa pale na kanisa na hao wadhamini kutoka Kibidula la Msauzi ni lenyewe pekee. Kwa hiyo nao wamelipa mtaa wa Sabato. Mpaka sasa unaitwa mtaa wa Sabato bila hatukuweka sisi, ila wameweka wao wenyewe mtaa wa Sabato kama hapa ilivyokuwa na Mtume. Wito wangu kwamba kwa watu wenye uwezo wanaonitazama na wanaosikiliza wawekeze katika maeneo haya Waislamu. Makanisa ni duni sana, hayako. Ni sana sana misikiti.
Safari ya kazi ya Injili imezidi kushika kasi na kazi hii inaendelea mahali hapa, kwani tulipofika sasa ni pazuri zaidi ya jana. Ni yapi sasa matokeo ya mbinu hizo za kuwafikia watu na kuwapatia ujumbe wa neno la Mungu.
Kwa hawa watu ambao tayari nimekwisha kuwachimbia visima, tukianza na yule mganga wa kienyeji. Yule mganga wa kienyeji, wakati tu siku nimemaliza, ndipo akanipa hata historia yake, namna mwaka alioanza uganga wake. Ananiambia alianza mwaka wa 92 na ana majini yasiyopungua 28. Lakini akasema kwa kweli sasa hivi ninafikiria kuanza kusali. Maana akasema kwamba nisubirie tu kidogo nitakupa taarifa. Nataka tu niwaambie ndugu zangu wote ili mimi pia nijiunge na kanisa hili. Maana nimeona kitu cha maajabu. Maana wale ni Waislamu, sisi ni Waislamu, lakini hapa tulipo tuna maisha magumu. Lakini yeye mwenyewe pia ni mgonjwa, ana pressure, miguu inamsumbua sana. Akasema hakuna hata mtu ambaye amewahi kuja kutuangalia hapa, japo tuna Waislamu wengi hapa, lakini hawaji kutusaidia. Lakini wengine pia ndo nimepata fursa kwa wengineo ambao nimewachimbia. Sasa hivi ndo nina madarasa, niko najifunza nao. Kitendo ambacho kama isingelikuwa hiyo ya kisima wasingenisikiliza. Kwa hiyo imekuwa ni fursa kubwa sana kwa mimi kuwapenyezea sasa ujumbe. Hata mimi nilivyofikiria kuchimba vile visima, nilichimba visima hivyo bure, hata shilingi 100 sikuchukua. Lakini huwezi amini mpaka sasa hivi kwa mwaka huu tu, maana nimefika kituoni pale mwaka jana mwezi wa pili, mpaka sasa hivi watu waliobatizwa ni watu wasiopungua 18.
Mchungaji wa mtaa wa Namtumbo anakiri na kushuhudia mwamko wa wakazi wa mahali hapa juu ya kuipenda Injili na kumwelewa Mungu awapaye kila kitu.
Ni kweli ukuaji ni ilianza taratibu, ilianza taratibu kama mwinjilisti alivyosema ya kwamba alianza na watu wachache, alikuja akiwa mmoja, washiriki wakaongezeka, wakaongezeka. Mtu hawezi kutoa ikiwa hana. Watu lazima wafundishwe kujitegemea, na lazima wafundishwe kwamba wakifanya kazi ndipo watapata fedha za kutosheleza maisha yao na wakaishi vizuri, kwa sababu Mungu hahitaji watu ambao wanakaakaa tu ambao hawana chochote cha kufanya. Lakini pia wakishapata vipato vyao ndipo wana cha kutolea, cha kutoa. Mimi sisimamii tu uwakili wa kanisani, ila nasimamia pia na kushauri washiriki namna gani ya kuenda mbele kuhusiana na mambo yao ya vipato na bado mengine. Ndio maana zaka sasa tunaona ya kwamba watu wana cha kutoa. Mchungaji siku zote anachunga kondoo na siku zote kondoo ndio wanazaa. Kwa hiyo nikahakikisha kwamba watu hawa niwasaidie wapate kuzaa. Kwa lugha rahisi ni kwamba wapate kuandaa watu kwa ajili ya uzima wa milele. Mimi nikiwa kama kiongozi wao kuwasaidia.
Mahali hapa pamejengwa kanisa na kulipatia jina Namtumbo International Church. Na hoja yangu kubwa imekuwa ni kwa nini kuitwa kanisa la kimataifa? Hoja hiyo inabainishwa kwa kina na mchungaji wa mtaa huu.
Siri ya kanisa kuitwa international kwa sababu kuna waumini wengi ambao wengine tunasali nao hawa sio wa Tanzania. Lakini pia waanzilishi ambao walianzisha hapa walikuwa na njozi kubwa zaidi. Kwa hiyo hapa tunaita international kwa sababu yako mengi ambayo yanatakiwa yafanyike ki-international, kwa sababu kuna wageni wawekezaji, na Namtumbo ni wilaya ambayo inaongoza kwa uzalishaji wa ufuta Tanzania, lakini Namtumbo pia ni kama ya ngapi, ya tatu ya nne hivi katika uzalishaji wa soya, na kuna wawekezaji wanaokuja kutoka nchi za nje. Kwa hiyo kanisa hili tunatamani ya kwamba liwe la kimataifa, wakati mtu akifika hapa ajisikie ya kwamba ni kanisa la Mungu duniani.
Uwepo wa kanisa la Waadventista wa Sabato mahali hapa umeleta chachu kubwa sana na kupelekea watu wa eneo hili la Namtumbo kuwa wakarimu na kumwona Mungu wa kweli maishani mwao.
Kwa mtazamo toka Sabato imefika, imeonyesha, imesimamisha jengo, kwa kweli mimi naona kuna mabadiliko. Kama baadhi ya wengine wenzangu hawaona, lakini sisi baadhi ya wengine tunaona kuna mabadiliko.
Kwa jina naitwa Mwajuma Mijai Kalonga, ni mkazi wa maeneo ya mtaa wa Sabato. Kwa kweli tangia nimehamia hapa mtaa wa Sabato sasa hivi pana miaka kama 7 hivi. Enzi hizo kabla ya mchungaji huyu kuna mchungaji ambaye haliwepo.
Kwa hiyo alivyotoka yule kaja mwingine, baadaye akaja huyu mchungaji. Kiukweli tunashirikiana pale inapotokea labda kama hapa kanisani muda wa kambi, huwa nashiriki kupika kama mpishi. Ni mkazi wa Sabato na nina shughuli zangu, lakini zinapotokea shughuli za Sabato huwa nashiriki. Kwa hiyo chochote kinachotokea Sabato lazima mchungaji anishirikishe, kuna moja mbili tatu, nakuja nazifanya zile kazi. Najisikia faraja kwa kweli kwa kuwa pamoja. Na ninapopika lazima nile, yaani wanachokula wao ndio ninachokula mimi. Mimi ninachowashauri wenzangu, kwa sababu dini ni moja, kwa hiyo tuendelee kupendana, haijalishi sisi tu Waislamu hawa ni Wakristo. Kwa hiyo Mungu ni mmoja.
Kwa kazi ya utume mliotumwa na Mungu, msikate tamaa. Msikate tamaa, vikwazo ni vingi. Hata Kristo mpaka kufikia hivi leo tunashuhudia amepambana na mengi na anapambana na mengi. Alitemewa mate, alikemewa, alidhalilika, alifanya nini, lakini hakukata tamaa. Na hata nyinyi msikate tamaa. Hamna kukata tamaa, ni kuzidi kupiga magoti kwa Mwenyezi Mungu, kumwomba atupe ujasiri, atupe nguvu, atupe hekima, atupe busara ili tuweze kumtangaza Kristo.
Kazi ya Mungu imeshika kasi na watu wanazidi kumwona Mungu. Kutokea hapa Namtumbo, mimi ni George Mutarogwa.